Sasa ninakwambia, mngekuwa na uzalishaji anaosema Rosa wa tani 1000 mwaka huu nyinyi kwa kokoa tu milioni 900. Sasa nyinyi mna uwezo wa kuzalisha tani 5000 za kokoa hapa hapa Mlimba. Meaning what? Meaning ni 4.5 billion ya mapato ya halmashauri nyinyi tu. Yaani ina maana halmashauri hii inaweza ikaendeshwa kwa kokoa tu basi, kabla hatujafanya kitu kingine chochote. Nani anayejiuliza haya majambo? Tunataka tuongopeane, nataka tuje hapa nikuambieni maneno mazuri mazuri. No. Nataka nije nikwambieni maneno ya maendeleo ili mchukie, ili mkae wenyewe, ili nyinyi wenyewe muulizane mseme hivi hao kweli wanatupeleka kwenye maendeleo? Kwa sababu gani? Narejea maneno yangu. Nyinyi mpo, hawa wanaondoka. Hawa wanakutengenezeni hiyo mipango ya mchongo, wanaondoka. Kesho utamsikia huyo kaenda sijui halmashauri ya wapi, sijui huyo bosi wao kaenda Kaliwa. Na wewe umetoka wapi? Sijui ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Shinyanga halmashauri gani? Ulikuwa Shinyanga halmashauri gani? Ulikuwa manispaa ya Shinyanga. Yuko hapa. Kwa hiyo kama kuna mambo akafanya Shinyanga huko, sasa yuko hapa. Atakuja kufanya mambo yake hapa. Lakini nyinyi mnabana hapa. Sasa mimi nachukia nikikuta sina madiwani wenye wivu wa maendeleo, wana wivu wa kupiga. Nikiona hatuelewani, mmeniletea faili langu, mnataka kwenda Kyela, sign. Maana sitaki kubishana na nyinyi. Sasa kesho nikiona hamna mtaki kwenda kufanya maendeleo, nileteeni kwamba mnataka kwenda South Africa, nitasaini. Nendeni. Kaa. Mniletee mnataka kwenda Dubai, saini, nendeni. Sasa hawana haja maendeleo, mimi nagombana nao nani? Haya nakwambieni kwa matumaini kwamba mtabadilika. Haya nakwambieni kwa matumaini kwamba mtanielewa. Nje ya kitabu hiki mimi na nyinyi hatuna ujanja.
Huu mtindo wa maneno maneno, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya kuja kwenu sio mtindo mzuri. Na mimi na sisi kama viongozi pia tunapata taarifa. Unakuta maneno yamekwenda kwa DC, yamekwenda kwa RC, yamekwenda kwa RC, yamekwenda mpaka kwa waziri, kwenye jambo la uongo kabisa. Jambo hili halipendezi kwa kweli hata kidogo. Mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kama Mungu atakujalia kama ambavyo waheshimiwa wameomba, kama itatokea kupata nafasi, hata ukituhitaji kuja, hata kama sio wote, tunaweza kuja ofisini kwako. Lakini ukiona kuna nafasi ya kuja kukaa na sisi wote ili kukomesha unafiki na maneno kama haya yasijirudie tena, ni vizuri tukikaa kama hivi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niko tayari kusema. Mengine mimi kama kiongozi siwezi kuyasema hapa.